Mambo sema tu mtu anakosa courage ya kuja kuuliza, lakini huwa iko.
Abass Online TV yatupa mataa ya
Haya, ni swali gani hilo? Tukusaidie.
Swali la kwanza ni si Wakristo wakifariki unatengenezewa hiyo jeneza nini na nini, unachukua muda, hebu unapelekwa sijui mwili unahifadhiwa kabla uzikwe.
Uislamu tena kwa nidhamu.
Kwa friji unahifadhiwa,
Hiyo nini kwa mochari.
kwa mochari, ndani ya friji kama nyama.
Sasa kabisa.
Hey.
Sasa
Hey.
nimejaribu kutafuta hayo maandishi kwa Biblia sijapata.
Ah.
Nami nikaona Waislamu nyinyi, mtu akifariki anazikwa haraka haraka hivyo na hiyo maneno mnamaliza.
Eh. Ah.
Sasa nilikuwa naomba ufafanulizi mahala hapo.
Ah, kweli. Sasa Sheikh Ali, nafikiri umesikia swali lake. Wakristo wakifa hazikwi haraka, nachukuliwa Nairobi pale, anawekwa kwa ile fridge kama nyama masiku kadhaa, lakini si tukifa haraka haraka. Kama mimi vivi juzi nimepoteza ami yangu juzi, kuamkia jana jana hiyo amezikwa jana jana. Muislamu, si ni Muislamu obvious. Kwa hiyo kwa nini inakuwa hivyo na Mkristo akifa inachukua muda? Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zangu hapo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Kuna nimetoka kwa Kiarabu, kwa Kizungu, peace be upon you.
Amen.
Nyinyi mnasalimianaje? Kabla tujaingia mambo ya kufa na kuzika, sababu balaa.
Kwa Kiswahili nasema Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hiyo mlipata wapi? Yesu kwanza hakuoa, sio bwana ya mtu. Mnamzuilia.
Tumekuja tukapata ikiwa na tukaendelea vivyo hivyo.
Nilidanganywa, hata mimi nilikuwa huko. Na nikaona huko akili ya mtu atimamu, akili ya mtu timamu hawezi kuwa Ukristo. Nafsi inakataa. Hebu sikiza kwanza Yesu anasalimiaje 10:17 Luka ama 20:19. Hebu nipe 20:19 Yohana.
14
Sikia salamu ya Bwana Yesu.
Yohana 20:19. Hii ndio salamu ya Bwana Yesu. Hey.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Waislamu usinisifu sana kama vile Manasara walimsifu Nabii Isa mpaka wakampa cheo sio chake. 20:19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale alipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Aka hebu mpe Yesu aliwaambiaje?
Amani iwe kwenyu.
Na mimi hapa nimewaambiaje nyinyi? Amani ya Mungu iwe pamoja na, kwa Kiarabu assalamu, amani alei iwe kum kwenu.
Rudi. Nasi.
Kuna tofauti wa Waislamu na Yesu?
Hamna.
Nyinyi mnafuataga, kuna huyo jamaa, unajua nyinyi mnafuata nani? Hata jana nilikuwa napitia pitia kwa mtandao nikamwona huyo jamaa kama Manchester Uingereza. Anaendelea kusema Wakristo acheni kuniabudu. Mimi sio Yesu na mimi sio Mkristo. Mimi ni react movie nipate pesa. Ndio nani aliona hiyo kitu kwa mtandao? Hiyo ndio picha mliletwa ati huyu ndio Yesu. Kwani Yesu alikuwa mzungu? Waisraeli ni wazungu? Sasa mbona nyinyi ni watu wasomi? Qur'an inasema ndani ya Wakristo kuna watu wasomi. Mnakubali tu kuendelea kudanganywa. Kwa mfano sasa mtu amekufa, si ndio?
Unaingia? Hmm?
Kabisa.
Unajua Biblia inasema afanyweje?
Mwambie atoke, mwambie arudi hivi nyuma.
Wakristo wanadai wanafuata Biblia. Hebu 5:5 Matendo. Mtu akifa afanyweje? Alafu tuangalie ya Wakristo. Sasa Kibaki amekufa, amepelekwa ni gani hiyo mochari ile ya the expensive ile wa Maruata ile? Ni Lee ama ni Chiromo?
Chiromo, sijui kama ni kweli
Akawekwa kama wiki mbili.
Wacha tu akae.
ameenda, mimi
Anatolewa burururu, anaburutwa kama Moi mpaka Uhuru Park, watu waenda kumuona. Sasa wanaenda kumuona nini? Na tulimuona akiwa rais. Anarudishwa tena kule kwa fridge. Hata ni bahati wenye wanapelekwa sento moja ni Wakristo ndio hawana bahati. Panya zetu sento moja ni panya zinatoshana kama paka.
paka yenyewe ikiona inahepa, paka yenyewe ikiona inahepa.
Akitoka huko ameliwa. Paka hawezi karibia moja na wewe, paka karibia wapi? Panya yenyewe kubwa kuliko kwa kula bongo za Wakristo. Na sehemu zile nyeti zile laini laini. Panya wanapenda sana. Hapo 5:5 Matendo.
Nasema hivi, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Hebu mpe. Unajua kisa cha Anania?
Nakijua
Anania alienda akauza ploti, si ndio?
kabisa
Akakuja akaficha pesa ingine.
kabisa.
Akaenda akatoa ushahidi ya uo, akaku.
Uongo. Kafariki.
Hebu Biblia inasema alipelekwa mochari gani? Twende.
Inaendelea kusema, hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ndio.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda,
Hebu mpe. Walimtia katika nini?
Sanda.
Sanda ni nini?
Mkekana.
Ni ile kitambaa nyeupe inazikwa leo Waislamu. Ndio nasema Mkristo mwenye akili timamu akasoma Biblia vizuri hawezi lala Ukristo, anakuwa Muislamu. Tena vijana wakaondoka, hata hawakuongoja bibi yake afike. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakafanyaje? Mbumbe amalize.
wakamchukua nje, wakamzika.
Hebu mpe. Vijana wakaondoka baada ya kufa, wakamfunga katika sanda, wakafanyaje?
Kamzika.
Endelea kidogo hapo chini tusikie.
Hey, hata muda wa saa 3, 3 good hours.
Ndio.
Baadaye mkewe akaingia.
Mpe. Mke wa marehemu akafanyaje?
Kaingia.
Bi maana Anania akizikwa mkewe alikuwa hayu.
Hayuko.
Na Muislamu akifa hakuna mtu anaongojewa, wenye wako karibu wanafanyaje?
Anamzika.
Biblia inafuata mafundisho ya dini gani? Lakini wewe, oh, mtoto wake ako Amerika, tuongoje aje? Kitabu apate visa mwezi 3. Uko mochari, ukitoka umekauka kama mawe na umerua na panya. Kwanza usipelekwe sito mochari, kuwa Muislamu wewe, epuka hii mambo. Hebu tuende.
Huko chini tamu sana. Petro naye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Ndio. Unaona hata hana habari kama mume amefariki ama kama amekufa na amezikwa.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Twende. Pesa hajaanza kuleta shida sasa hivi. Pesa ilianza kuleta shida kitambo. Bado amezika Anania, anaambia bibi yake, wewe tuambie ilikuwa ni ngapi? Wai misa, ilikuwa ni ngapi eh?
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Akadanganya naye ile mumewe alipeana. Ingine walificha. Twende.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Naona walikuwa wamekubaliana wewe na bwana yake marehemu wafiche. Wanadanganya roho wa Bwana. Twende.
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo
Angalia nini? Angalia miguu ya waliotoka kumzika mumeo.
ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Ndio.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Ndio.
Wale vijana
Wale wametoka kuzika bwana yake wako pale hawajaenda.
wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Ndio. Mpe. Kuna mochari hapo.
Hamna.
Na ndio mimi nasemaga ukiwa Mkristo, kuqualify kuwa Mkristo mpaka upinge Biblia ndio utakuwa Mkristo wa kweli. Sababu ukifuata Biblia huwezi kaa hiyo dini. Tunaelewana? Kitu kingine, Muislamu akifa kabla hajazikwa anaoshwa. 19:35 Matendo hiyo hiyo.
19:35.
Ndio wale waliwaletea Ukristo wakaona wakiwaletea hivi ni wajanja, wakawaambia hili ni agano la kale liko na sheria za Mungu msifuate. Nyinyi mmeokolewa kwa neema, fuateni agano jipya. Juzi mmetoka kusherehekea Pasaka. Hebu mpe mic kwanza. Bro, tumepelekea Pasaka. Ilikuwa ni sikukuu.
Ilikuwa ni Pasaka.
Sikukuu ama sio sikukuu?
Sasa unajua sikukuu wanasema ni Krismasi.
Na hii Pasaka ni nini?
Wanasema ni kufa na kwake Yesu Kristo.
Ni siku ndogo eh. Mnasherehekea kufa kwa nani?
Yesu Kristo.
Hata wanasherehekea kufa kwa mwingine. Mwingine unamkuta kwa bako na mwanamke hata anasherehekea Pasaka. Tutaangalia Pasaka nini kwanza, maliza hiyo 19:35.
Na mwanafunzi mmoja alikuwa kwa Yafa, jina lake Tabitha.
Ndio.
Tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Au unaona hii majina ya kizungu kizungu, Tabitha na Dorcas maana yake ni moja. Tabitha kizungu, Dorcas Kiingereza. Maana yake ni yule mnyama anaitwa paa, yule wa msituni mwenye anarukaga hapo, anaruka pale, anaruka hivi, ndio huyo paa. Ndio anaitwa Elizabeth.
Tabitha
Ukikuja Francis ni mchanga ya kaburi. Ukikuja John ni umbo ya mzungu. Hiyo majina ya kizungu kizungu hiyo ndio mnaitwa Michael.
Anthony
Twende Anthony ni komba mwiko barabara ti.
Barambara.
Twende.
Haya. Unasikia Tabitha Kizungu, Dorcas Kiingereza. Haya, tunaenda.
Kiingereza kwa Kiswahili ni paa, ni yule mnyama.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Unaona alikuwa ni mcha Mungu.
Ikawa siku zile akaugua, akafa.
Ndio.
Hata Walipokwisha kumuosha.
Hebu mpe. Kwanza walifanyaje?
Walimuosha.
Nyie mnaoshwa.
Kutoa mochari ni hivyo.
Yaani ni warefu tu. Unajua mimi nimekuwa Mkristo, tumetoa watu mochari. Mnaenda sababu unaogopa maiti, wanaenda wanapatia wale wafanyakazi wa mochari, na mtu mlevi anapatia pesa aoshe mama yake na uchi. Anapigwa na ndoo na maji na ile kifagio anapetishiwa juu hata hiyo ndio kuoshwa. Wewe ni Waislamu bana. Bro. Baada ya kuosha huyo walifanyaje? Mpe amalize.
Naendelea kusema hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani.
Ndio.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko,
Mpe mic. Unaona brother, mtu akifa kwanza anaoshwa. Kama ni mama, mama yako wewe, unaweza kubali aende maiti yake iwekwe uchi? Na ndio tuende mochari saa hii, wote wamewekwa uchi, wamekiranishwa juu ya wengine. Labda wewe uwe na pesa uhongane pale, aweke kwa ile inafuruta kwa brrrr, anaweka alafu inafungwa, hiyo ndio free. Mwenye ako na pesa na wenye wanafanya kazi huko mochari ni watu wa bunomo, ni watu vichaa. Wengine hata wanalala na hizo maiti. Nimejibu swali lako, sijajibu?
Majibu.
Na nyinyi wa Kristo mnazikwa na nini? Sanduku, si ndio?
Kweli.
Inapigiliwa misumari, si ndio? Wanakuzikaga na nyundo. Wewe ukifa kama utakuwa waambia tafadhali mlizike na nyundo ya kung'oa nini? Baada ya kuzikwa na sanduku kuna misumari, tena unakorogewa hapa juu na simiti. Kweli urongo?
Ni kweli.
Utatokea wapi? Utatokea wapi? Siku ya kufufuka. Sanduku liko na misumari ya inchi ngapi? Alafu hapa juu kuna simiti, utatokea wapi? Na hawajakuzika na nyundo. Umesema unaitwa nani?
Eric Mukasa.
Eric, kuwa Muislamu, achana hizo dini. Hata sisi tulikuwa huko. Unaniona mimi? Mimi nilikuwa Mkristo, nusu ya maisha yangu nimekuwa Mkristo. Na ninajua sio ati kitu ya kubahatisha, ninajua kabisa Ukristo sio dini ya Mungu. Na tunasema hapa kila siku, rais wa nchi yako hiyo, makamu wa rais yako hiyo, mkubwa wa jeshi yako hiyo, waziri wa ulinzi, sijui Matiang'i, wote wako huko, na tunasema Ukristo sio dini ya Mungu kwa sababu ushahidi huko, hatuogopi. Tena Kenya nchi nzuri kabisa, tunasema hivyo na wako wote, rais, makamu wake, sijui DP, sijui Matiang'i, waziri wa ulinzi, sijui wa usalama wa ndani, Ukristo sio dini ya Mungu. Wote wasipokuwa Waislamu. Tena mimi nashangaa jana naona kina ni wale wanasalisha Kiruto na hawamwambia wewe Muislamu, wamefanyisha kazi na
na Wetangula na Mudavadi wote wako kwa safu.
acha wao watu wachana, watu hawajijui, wachana kina Wetana madividu, wachana wao kwanza. Muislamu ambaye anakutana asiye kwa Muislamu, ambaye hata kijana mmoja Mombasa. Kijana hivi aliambia Uhuru, mimi nakupenda sana wewe mtu mzuri, lakini umebakisha kitu hiki, kuwa Muislamu, hiyo ndio dini ya haki. Mtoto mdogo alimwambia Uhuru. Kina Balala, kina Joho, kina nani hawaambiagi kina baba. Wao wanaangalia bahasha ngapi wanapewa shilingi 10,000 10,000. Wekwa kwa bahasha. Alafu siku ya kema huyu tulikula huku, kwanza nilikuwa namkampenia UDA, huyu nilikuwa namkampenia, hakuniambia Uislamu dini ya kweli, unaambiwa simama hapo wewe Duale. Ulikaa na Ruto miaka ngapi? Hajai kumwambia Uislamu ndio dini. Brother, kuwa Muislamu. Hiyo ndio dini ya Mungu. Hebu sikia Mungu anasemaje? Hebu nipe 22:78 Qur'an, Suratul Hajj ya mwisho. Alafu nataka niongee na dada yangu pale.
Haya, Suratul Hajj.
Ndio nakuta mambo yote Wakristo wanafanya haiko kwa maandiko. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Wao wakaongeza Mungu mwana na Mungu mtoto na Mungu sijui mama sijui Mungu mwana sijui Mungu. Hata Mungu ni watatu ndani ya moja. Wanafanya Mungu kama nyumba, table room, sit room na kitchen. Mungu anasema usiwe na miungu mingine, wakaongeza usijifanyie sanamu. Wakatoliki ndio waanzilishi wa Ukristo, wamejaza masanamu kule Catholic. PCA Independent wakaprotest wakasema hapana, hii imani ya Catholic sio poa. Wanasema Yesu ni Mungu, sisi tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio unajua Biblia pahali ingine inasema Yesu Mungu, pahali ingine inasema ni mwana, pahali ingine inasema ni mtume. Sababu hata hawamjui wenye waliandika hawakumuona. Hebu soma.
Haya, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa,
Kama vile tunaipigania hapa ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Mungu ametuchagua tuwe umma ulio bora kuliko umma zote.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Dini ya Uislamu haina mambo mazito kama Ukristo.
Nayo dini hii
Ngoja, unatoka hapo unaenda mpaka Kariobangi, kanisa yako iko huko na huna fare. Unatembea mguu, ukifika huko umechoka. Uislamu sio penye swala ikifika unaswalia hapo hapo. Hata kama huna mswala, huna maji, kuna namna unatayamamu na swali. Mungu hakuweka mambo mazito katika dini. Dini ya Uislamu, mwanaume aoe wake wanne. Huyu kama anaumwa na kichwa unamwacha unaenda kwa huyu. Huyu kama amezaa juzi unaenda huko, kama ako unazunguka tu, yani unacheza tu home ground. Hakuna away game, yote ni home ground pale. Naona dini sio mzito. Dini nyepesi, dini ya Uislamu, tuteremke.
inaendelea kusema,
Lakini Mkristo anaoa kamoja anakauka. Unamwona ananua kondo anajificha akiingia kwa jeri. Wewe kwa Muislamu bana. Twende.
nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu
Hebu sikiza Eric, yeye Mwenyezi Mungu alifanyaje?
alikuteni
Alifanyaje?
Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Kitabu cha Musa walikuwa ni Waislamu, kitabu cha Daudi walikuwa ni Waislamu, kitabu cha Injili walikuwa ni Waislamu. Twende.
na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo.
Mmefanyaje? Hebu mpe. Nani alituita sisi Waislamu?
Mungu mwenyewe kabisa.
Aliyetuumba. Nyinyi nani aliwaita Wakristo? Unajua ama nikuonyeshe?
Nionyeshe.
11:26 Matendo.
Haya, huyu ndo aliwaita Wakristo.
Ndio aliwaita na akawaletea dini ya kukaa na bibi mmoja, lakini mipango, lakini Wakristo hiyo ni dini. Alhamdulillah ala neematul Islam wallahi. Mimi wanashukuru kila siku.
Naam.
Alitutoa huko.
Inasema hivi,
Yaani unakaa hivi, wapi unakaa hivi unaenda hiyo hapa, nafsi yako hapana.
Ukisimama tu. Simama tu hapo sawa.
Nafsi inakataa kabisa. Nafsi yako inakataa. Hiyo sio dini wallahi. Nafsi inakataa kabisa. Na ukiuliza maswali unaambiwa usirudi kuja kanisa hapa. Hapa kuulizwa maswali. Wakati kwa Biblia Yesu mwenyewe alikuwa anaulizwa maswali, nitafanyaje niweze kupata uzima wa milele? Lakini uliza pastor, hajui sababu hakusoma. Mtu anaokoka leo, kesho anafunga tai, anachukua Biblia anamkuta kwa 28. Tufunge macho tuombe, namwambia wewe, sio kila mtu ako na hiyo imani yako. Niambia nifunge macho muone na simu yangu. Hebu soma.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Sikiza hiyo maneno, ehe.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Akafanyaje? Ndio.
Ikawa kwa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ehe. Ndio.
Na wanafunzi
Wanafunzi wa Paulo. Wanafunzi wa Paulo ambaye alikuwa ni Mrumi. Unaona? Ngoja kidogo mwalimu nifafanue. Unaona Eric? Wanafunzi wa Paulo ambaye Paulo alikuwa ni Mrumi na Warumi hawatahiri. Wakati Mungu anasema mtoto wa siku nane atahiriwe, Paulo hakutahiri na watahiri wanatoroka kisu mpaka wa leo. Ndio aliwaletea nyinyi dini. Paulo ambaye ni Mrumi, na hakuna mtume wa Mungu alikuwa mzungu. Wote walitoka hapa Middle East kwa Waarabu na Waisraeli. Maliza. Hao wanafunzi wa Paulo walifanyaje?
Waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Mpe Bwana Eric, Antioch iko wapi? Siko Rome Greek. Siko Rome.
Koroma.
Antioch. Huko ndio wanafunzi waliitwa
Wakristo.
wafuasi wa nani?
Paulo.
Wa Paulo. Lakini sisi Waislamu, nani ametuita Waislamu?
Mungu.
Sasa sikiza Paulo aliyekuletea nini? Rumi 3:7.
Rumi.
Warumi 3:7.
Haya, Warumi 3:7. 3:7 inasema hivi, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Ndio. Hebu mpe Paulo anasema yeye ni
lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Ndio. Hebu mpe Paulo anasema yeye ni
Wewe mzee songa.
Mungu.
na ndio akakuletea nini?
Kristo.
Sasa utaendelea kukaa huko. Waislamu takbir. Na pale kembe dakika moja Waislamu nimeambiwa hapa ubongo, ile ubongo ndio fanya. Sasa unajua haina mfupa haina nini. Uliza swali.
Ningependa kuuliza, mbona Waislamu tukienda kujisaidia tunaenda na maji?
Brother Eric, kusema ukweli hata bila andiko ambayo bila nini? Nini hutoa uchafu?
Maji.
Sasa Muislamu na maji ni kama samaki.
Naona hii mambo ya tissue ni wazungu waliwaletea. Hebu niambie brother, unaenda tu alafu unatumia tissue. Hebu just imagine wewe, hebu imagine. Wewe ni mtu, hebu imagine tu unaenda na tissue. Unajua Wakristo wengi kama hana tissue anaendaga na ile kitu iko karibu. Iwe maganda ya ndizi, iwe maganda ya magomba ya nini, iwe ni karatasi ya unga, iwe ni box, kila kitu kiko karibu. Si mimi nimekuwa kwa optics, mimi najua. Alafu ukipanguza haishi, unaacha umeinini. Lakini hata ukae ukipanguza iwe ingekuwa Muislamu. Maji. Ukijisaidia hiyo si ni uchafu unatoa.
Kweli.
Na uchafu hutolewa na nini?
Maji.
Sasa simple. Mtoto akijihalia unamuosha na tisho mara maji.
Maji.
Sasa na ndio Muislamu akifa anaoshwa alafu anazikwa hapo hapo. Anaenda kwa Mungu akiwa msafi. Kwa sababu Mungu anapenda nini?
Safi.
Usafi. Mungu anapenda usafi.
Swali lingine nilikuwa nauliza, ukisoma First Timothy chapter 5 verse 23 nasema ya kwamba do not use only water but use a little wine for the stomach's sake.
Tunasoma wapi?
First Timotheo
Timothy imeandikwa na nani? Timothy imeandikwa na nani?
ni mtume Paulo.
Na tusoma Paulo anasema yeye ni muongo.
Mwongo.
Usinipeleke kwa mtu muongo. Sasa mambo mengine bro. Wachana Timothy basi Timothy. Hakuna kitabu inaitwa basi Timothy. Timothy ni mtu. Paulo akachukua kalamu na karatasi akaandikia Timothy. Hebu mpe asome usikie. Hebu soma hiyo Timotheo wa kwanza 1:1.
Timotheo wa kwanza 1:1. Ameandika hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu, kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo.
Uongo yake hiyo ya kwanza.
Hii waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo.
Unaona? Hebu mpe. Mpe mic.
Ama 1:18, mwanangu Timotheo.
Ndio nilikuwa nataka tusome hapa jana tuende hapo.
Haya, mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hilo liwe akiba.
Nafanya nini? Hebu mpe. Paulo alichukua kalamu na karatasi akaandikia mwanawe Timotheo.
Timotheo.
Sasa barua ya mtu inahusu nini wa Kristo? Na inafanya nini katika kitabu mnachodai ni cha Mungu? Sababu Paulo mpaka ametukana Mungu. Unajua hiyo?
Sijui.
Wakorintho wa kwanza 1:25, sikia vile Paulo ametukana Mungu.
Haya.
Alafu nikuonyeshe Paulo alikuwa anapeleka wanafunzi wake kwa shetani wafundishwe kutukana Mungu. Ndio mpaka leo wafuasi wake wa Kristo wanatukana Mungu. Mungu ana mtoto, Mungu ni watatu. Yaani kusema Mungu ana mtoto ni kumtukana, ni kumfanya viumbe, ng'ombe, mbuzi, sababu hao ndio wanapata wana na watoto.
Haya.
1:25.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Hapo mpe Paulo anasemaje?
Pumbavu wa Mungu.
Mungu ana upumbavu. Mmepotea lakini hamjui. Mimi nilikuwa huko. I was born and raised as a Christian. Mpaka leo jina yangu naitwa John Gitonga.
Yaani
Bwana Eric, mimi naongea kitu na uhakika nayo. Na ndio maana mimi nikisimama hapa nikisema Ukristo sio dini ya Mungu, hata ukanipeleka kotini na kuacha huko na jaji na wafunga tena wewe na huyo jaji. Mtasilimu wewe na huyo jaji. Sababu ushahidi wote uko kwa maandiko. 11:8.
Ali leo vile unateremka taratibu.
Wale hawajanipeleka Kiambu ati adhana huko kwetu ni kelele. Wauliza jaji kiama yake iliamka huko kotini Kiambu. Wenda uliza nini ilikuwa huko.
Naomba tu saumu Ramadhani ingeendelea mwaka mzima.
11:8.
Haya, tuko
Sita tu Shawalo iko na Jumatatu na Alhamisi iko na zile siku nyeupe 13, 14, 10, tutaendelea nazo inshallah. So inshallah Waislamu. Na wale walikuwa unajua wengine wallahi anaenda msikitini Ramadhani mpaka Ramadhani na Ijumaa mpaka.
inshallah.
Huu ulikuwa ni mwezi wa kujisafisha madhambi, Mungu ametusamehe inshallah wa taala. Usirudi huko.
11:8. Msile nyama ya, tuanzie 7.
Usinywe.
Tuanzie 7. Na nguruwe.
Alikuwa nataka usinywe divai wala kileo chochote.
Oh, usinywe divai wala kileo chochote, nafikiri ni 10.
18 Walawi ama 8 ngapi Walawi? Pia corona iliingia wakafunga misikiti, wakafunga
18 Walawi. Kisha Bwana akanena na Haruna kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote.
Twende Timotheo ni ngapi? 1:20, mpe maiki.
Timotheo,
Mungu anasema usinywe nini?
Divai, kileo chochote.
Wala kanisani siko na pombe.
Kunayo Yesu Kristo.
Wanasema ni damu ya nani? Na wewe unakubali, na wewe ni msomi. Twende hiyo ya Timotheo, Paulo anasemaje? Mungu amekataa, Paulo anasemaje?
tokea sasa
Paulo anawaambia kutokea sasa usinywe tu maji.
Msinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo.
Hebu mpe. Paulo anasema utumie nini?
Tumia mvinyo kidogo, usinywe.
Na Mungu anasema usinywe nini? Utafuata Mungu ama utafuata Paulo? Eric, kuwa Muislamu, ingia dini ya Mungu ili ukifa uende kwa Mungu.
Naam.
Unajua? Hebu sikiza Mungu ameahidi Waislamu nini? 43:68 Qurani. Sikiza tu Qurani vile imeahidi Waislamu.
Haya, sikiliza tu,
Mungu amesema ikifika mwezi wa 9 katika kalenda watu wafunge, Waislamu wakakubali, nyinyi mkakataa, mnapepeta tu mwaka mzima unakula tu.
hata lori yenyewe inaenda service.
Mungu akasema swali swala 5 kwa siku. Wao wakaja wakatengeneza wakakuta Waislamu Mungu amewapatia Ijumaa. Wana wa Israeli walikuwa wamepewa Jumamosi, wao wakaweka siku ya Jumapili ati Sunday, na ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Ndio mnaletewa. Yaani Monday mpaka Saturday Mungu ibada hakuna. Mtu anaenda Sunday tena anakaa kwa kiti. Na tunaambiwa Mungu amekaa kwa kiti chake cha enzi. Unajifananisha na Mungu ati unaomba Mungu. Unaweza kwa chifu ukae kiti bila kukaribishwa. Ama hapa kwa Jawahir, huyu assistant chief rafiki yangu hapa nini? Siri North. Unaweza ingia kwa chifu ukae kwa kiti. Na mbona unataka kujifananisha na Mungu? Kanisa sio nyumba ya Mungu. Kanisa sio nyumba ya Mungu. Acha niongeze volume. Eric, kanisa sio nyumba ya Mungu. Na nyumba yote ukiingia ati ni nyumba ya ibada, ukute imechanganyikana wanawake na wanaume, toka mbio, hiyo sio nyumba ya Mungu. 43:68 Qur'an. Sikiza Mungu ameahidi nini Waislamu?
Haya, haya. Audhu billahi minashaitani rajim. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Naam.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu, na aya ziko katika Qur'ani. Waislamu wameamini, Mungu anasema funga. Waislamu wamejaza pesa mfukoni, chakula kimejaa kwa nyumba, lakini anajizuia juu Mungu amemwambia si twende.
na walikuwa Waislamu kamili.
Unaona, kwenda kwa Mungu sharti uwe Muislamu. Ni kama vile Kenya, ukifika miaka 18 unachukua kitambulisho. Kwenda kwa Mungu sharti uwe Muislamu. Ukienda na dini nyingine utaona Mungu anasemaje. Maliza.
Ingieni bustanini peponi,
Wapi? Allahu Akbar.
nyinyi na wake zenu.
Abumpe. Mungu anatuambia sisi tutaingia peponi sisi na wake.
Zenu.
Wewe kuna pahali umeahidi wa kuingia pepo na mkeo?
La.
Kuna pahali Biblia inakwambia utaingia peponi?
La.
Haya, sikiza Yesu alienda wapi? Luka 23:43.
Leo sikia tu, leo hii mafundisho free,
Wakristo, unajua kusema Mkristo maana yake mfuasi wa mti wa mafuta. Hapo hakuna dini. Eric, hapo hakuna kusema Mkristo maana yake mfuasi wa mti wa mafuta. Dini hakuna.
hakuna bado dini, bado dini natafuta. Haya, 23:43 nasema hivi, Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Utafanyaje? Mpe. Yesu anasema anaenda wapi?
Peponi.
Na Waislamu tumeambiwa tutaingia wapi na wake zetu?
Peponi.
Na nyinyi mmeahidiwa mtaingia wapi? Wakristo watu wanaenda mbinguni. Biblia inasema mbingu zitaondoka kama moshi.
Naambiwa inaeleza.
Hakuna pa kujishikilia, unarudi teketeke mpaka chini. Mmeahidiwa mnaenda wapi?
Tutizame waumini, faida tuzipateni. Tutizame waumini, faida tuzipateni. Mihadhara mbalimbali.